Wetu unaishi kwenye kiti chako cha enzi ukitawala mataifa, ukiwa umezungukwa na majeshi ya malaika. Baba, wewe ndio ulianzisha jambo hili nyeti na muhimu kwa ajili ya kazi ya kuzaa, kuongezeka, kutawala na kutiisha. Na kwa kuwa wewe ndio ulifungisha ndoa kati ya Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni, na ukasema mwanamume atamwacha baba yake na mamaye, ataambatana na mama yake na mumewe na mkewe. Baba, ninaomba uniongoze na pia watoto wako watakaposikiliza mafundisho haya yawasaidie kuwatoa pale walipo waende kwenye hatua zingine katika ufalme wako na hata kwenye ufalme wao uliowaandalia katika maisha yajayo. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Tukae. Wangapi walinisikiliza asubuhi? Wengine hawajanisikiliza. Nikiuliza ndoa ni nini, kila mtu atakuwa na tafsiri yake. Sawa sawa. Kila mtu ana tafsiri yake. Na ndoa ni taasisi. Andika somo lako, kichwa cha habari, ndoa ni taasisi. Taasisi inabeba vitu vingi. Kwa mfano, tunaposema kanisa ni taasisi, maana yake imebeba vitu vingi. Kwa mfano, kanisa lina mashule, lina vyuo, lina idara mbalimbali za wamama, watoto, vijana na kadhalika. Kuna idara ya uimbaji, praise choir, zote hizo ziko chini ya taasisi. Vivyo hivyo ndoa ni taasisi, ikimaanisha kwamba imebeba idara zote. Na asubuhi nimesema anayesababisha familia iwepo ni mwanamke. Sisi wa baba tukiwa wote wa baba, kwa mfano kanisa lingekuwa na wababa, ungekuja ukute kasoro nyingi humu ndani. Usingekuta pamefagiliwa, usingekuta pamepambwa, ungekuta michanga, matakataka yako hapo na kadhalika. Lakini akiwepo mwanamke mahali, usafi na urekebishaji wa mambo na mazingira. Amen. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya taasisi, tunamaanisha kwamba ni chombo ambacho Mungu amekianzisha mwenyewe kwa kusudi lake, na kusudi lake ni kuzaa na kuongezeka, kutawala, kutiisha, vyote ambavyo Mungu amemkabidhi mwanadamu. Na tafsiri nyingine, ndoa inapokuwa taasisi, kuna viungo, organ, viungo, na hivi viungo ndiyo matunda yanayotokana na watu wawili waliokubaliana, wakaambatana, wakawa na mafungamano au muunganiko, kuitwa ndoa ya mke mmoja na mke na mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu sisi tumekuta ndoa ya mke mmoja na mume mmoja, hatuhoji kwa nini waliotangulia wana ndoa za wake wengi au walikuwa na ndoa za wake wengi. Na hata ukiangalia kwenye cheti cha serikali kile ambacho tunafungisha ndoa, Kinasema ndoa ya mke mmoja, ndoa ya wake wengi, ndoa inayokusudia kuwa na wake. Kwa hivyo sisi huwa tunafuta kile kipengele cha mwisho na cha pili, tunaacha kimoja. Kile kipengele kinamaanisha kwamba umefanya kiapo cha kukaa na mume mmoja na mke mmoja. Kwa nini wameweka vipengele hivi? Kwa sababu sheria haimzuii mtu kutokuoa wake wengi. Sheria inamruhusu mtu aishi anavyotaka, ili mradi asifunde sheria. Tunapokuja kwenye kanisa tunaambiwa lazima tuwe na mke mmoja, mume mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ya malezi ya watoto, utunzaji wa watoto na mahitaji muhimu mbalimbali katika ile familia au jamii iliyozaliwa kutokana na ndoa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni utaratibu ambao umewekwa ili kuweka mipaka. Yaani si kila mtu anaweza akajitwalia wake wote anaowataka akaoa. Hapana. Kwa tunapoweka utaratibu au ulipowekwa utaratibu, lazima kila mtu aweze kufuata, ndio kuna kuwepo na amani. Haleluya. Kwa hivyo ndani ya kanisa ni lazima tuwe na utaratibu kama tulivyoukuta, na sheria au mambo ya kisheria lazima yafuatwe kama yalivyo, ili tusije tukaleta migongano ya maslahi. Unapoamua kuoa wake wengi, maana yake kutatokea migogoro baada ya mwanaume kufa. Mwanaume anapofariki panakuwepo na tatizo la ugawanyaji wa mapato, mali mlizochuma. Na ndio maana unatakiwa umvumilie sana mke wako hata kama ana kasoro, lakini wewe umtengeneze. Na asubuhi nimezungumza kwamba sasa shida hapa wanaume wako wachache waliooa. Maanake ningegusia na wao na wanawake pia. Kwa mwanaume anapooa wake wengi kunatokea mgawanyiko katika hiyo familia. Kwa hiyo kuna kuwepo na matengano, magomvi, kutokuheshimiana, kutokuaminiana kwa sababu ya ukewenza na mgawanyiko unaotokana na kuchukiana kati ya watoto wa mama huyu na baba huyu. Hata kama mungekuwa mnafanana, lakini shetani lazima atawagawanya ili muweze kutawaliwa na mamlaka ya giza ambayo haipendi ndoa. Ndio maana nimeangalia watu wengi mpaka wameamua kuwa mashoga au wanaume kuoana na wanaume au wanawake kuoana wanaume kwa sababu ya zile divorce. Yaani kunapokuwepo na kuachana, kile kizazi ambacho kimezaliwa kwenye ndoa hiyo kinakuwa na hali ya uchungu, na wanatafuta namna ya kumaliza uchungu ni kufanya uovu kwa kuhalalisha uovu kwamba Mungu amewapa uhuru wa kufanya kile wakipendacho. Unapoona mtoto ametoka kwenye familia namna ile, maana yake anakuja kuharibikiwa au watoto wanakuja kuharibikiwa huko mbele kwa sababu hakukuwepo na misingi ya iliyowakuza ya utaratibu wa kimungu. Amen. Sasa mimi leo nataka nizungumze juu ya taasisi. Hii taasisi ina maana gani na ina umuhimu gani kwa Mungu na pia kwa kanisa? Kwanza tuzungumze mwanamke. Nikiuliza mwanamke ni nani, wengi hata hamjifahamu. Wanawake mnajifahamu? Sasa nikikuuliza mwanamke maana yake nini? Nataka leo tufanye mazoezi. Mwanamke ni nani? Sisi huku Biblia inatuambia apataye mke apata kitu. Sasa chema kina mawili. Chema kama umeangukia pabaya Kitageuka kuwa sumu au kitageuka kuwa vita. Sawa sawa. Sawa sawa. Na anayevunja ndoa au anayevunja nyumba ni mwanamke. Nyumba haivunjwi na mwanaume. Narudia. Nyumba haivunjwagi na mwanamke. Kwa nini anaweza kuvunja nyumba? Biblia inazungumza habari ya nyumba, haizungumzii habari ya ndoa. Unapooa maana yake tayari umetengeneza mji au umetengeneza nyumba, makazi, malazi, mahali ambako watu wanakaa pamoja katika mahusiano ya pamoja. Amen. Asubuhi nilipokuwa nagusia, niligusia juu ya mwanamke mwenye hekima. Mama yao anaitwa Eva, yule aliyetangulia. Kwanza alikuwa hana uzoefu wa kuolewa. Tunaweza tukamlaumu kwa sababu ya kosa la kuangusha vizazi vingine, kosa alilolifanya kwa sababu alikuwa hana mafundisho. Mungu alipomkabidhi kwa Adamu ikaishia hapo. Na Adamu naye sijui alienda wapi, sijui alienda kuchunga ng'ombe au mbuzi. Mwanamke akaponyoka akakutana na shetani. Shetani akamjaza maneno, hatimaye dunia yote ikaanguka. Kwa wakina mama ndio ambao tunatakiwa tuwafundishe zaidi, wajae hofu ya Mungu zaidi, kwa sababu wao wanachukua asilimia kubwa ya ulezi. Ulezi, ulinzi. Wao ndio wanalinda wanaume, wao ndio wanaolinda watoto, wao ndio wanaolinda mali. Mwanamke asipofundishwa anaweza akaishi tu ili mradi anaishi, ili mradi anakula, anavaa, lakini hajui majukumu yake ya kutunza, kulea, kulinda. Unakuta watoto wamekuwa hivyo hivyo kwa sababu hawakupata mwalimu. Wanawake ni walimu ambao ndio wanaofundisha watoto. Hakuna lugha ya baba, kuna lugha ya mama. Amen. Wanaotufundisha lugha ni akina mama. Wakati tukiwa tumboni, wao ndio wanaojua kuongea na watoto. Wao ndio wanaojua mtoto kageuka, mtoto amepiga anarusha miguu, mtoto amefanyaje, anasikia kichefuchefu na nini, wanazungumza na watoto. Na baada ya kumzaa au kuzaliwa huyo mtoto, mwalimu wa kwanza wa kumfundisha kula, kunyonya, kuzungumza, kujisaidia, kusafishwa na mambo yote yote ni mama, na kuanza kuongea lugha ya mama. Hakuna lugha ya baba. Ingawa wa mama hamna kabila wala ukoo wala dini, lakini ninyi ni walimu mnaotusaidia tuweze kujua dunia. Haleluya. Lakini Biblia inasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba ya. Alikuwa ni mke wa Maloni. Hawa ni watoto wa Elimeleki aliyefia Moabu kwa sababu walikimbia njaa kule Bethlehemu. Niliwahi kufundisha somo, usiache nyumba ya mkate ukaenda kutafuta chakula ugenini. Nikasema hivi, baada ya Elimeleki kufariki, watoto wake wawili wakafariki. Baada ya kufariki wakabaki wajane wawili. Lutu aliambatana na mama mkwe wake na akaahidi kwamba atakapolala ndipo atakapolala na yeye, atakapoanguka ndipo atakaanguka na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba Boazi analipa mahali, yeye anasema nilimnunua, na akaenda kwa wazee, wazee wakatamka maneno ya baraka juu ya mwanamke huyo.
Kwamba yeye ndiye atakayekuzalia, yeye ndiye atakayekupa uzao na kujenga nyumba yako na kukupa heshima katika Israeli na katika Efrata na Bethlehem. Kwa maneno yale walioyatamka wazazi wazee wa Boaz katika nchi yao kule Bethlehem, ndio maneno yaliyosababisha mwanamke yule apate mtoto au watoto kutoka kwa Boazi, ingawa Boazi alikuwa na mke. Mungu alitengeneza mpango ili apitie mwanamke huyo Rutu ili aweze kuzaa wana ambao Mungu atakuwa na kusudi nao. Haijalishi mtoto amepatikanaje, ili mradi katoka kwenye tumbo la mwanamke. Ayayayaya. Haijalishi umezaaje, ulibakwa au ulikutana mwanaume akakupiga mimba, hiyo sio kazi yako. Mungu ndiye anayejua, kwa sababu kama ingempendeza angemuua mtoto ule. Maana hata Daudi alioa mke wa Uria, alipata mimba ya kwanza, alimuua yule mtoto, kwa sababu kulikuwa hakuna kibali cha Mungu kuridhia juu ya mwanamke yule kuendelea kuzaa. Lakini aliporuhusu mwanamke yule akazaa. Na ndio maana unakuta wakina Peresi walitokana na vizazi hivyo. Na imeandikwa hapo mpaka Yesu ametokea huko kwa mwanamke Moabu. Kwa mwanamke hana kabila, hana ukoo, hana dini wala hana dhehebu. Yeye ni shamba. Sema yeye ni shamba. Wakina mama ninyi ni mashamba. Hamjaelewa bado. Wakina mama ni mashamba yenye rutuba, na ndio maana zinapandwa mbegu, zinaota mbegu. Haleluya. Na ndio maana tunapokuwa na mafundisho tunaweza tuka wa encourage vijana kuoa, vijana kuoa, sio wanawake kuolewa. Mwanamke hawezi kujipeleka kwamba anataka kuolewa, hapana, lazima apendwe, atakwe. Amen. Kwa lugha ya Kiswahili wanasema lazima apigwe sound, atongozwe. Manake bila mwanamke kumwendea ukawa na lugha nzuri hawezi kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa swala la ndoa ni nyeti, ni muhimu sana na ni la lazima. Kanisa liwe na watu wenye ndoa, sio wanaokutana tu nazaa tu, hapana. Kuna watu walifunga ndoa madhabahuni, lakini leo wameshavunja ndoa. Kwa nini? Kasoro zinatokana na mwanamke. Na mwanaume pia alishindwa kusimama kwenye nafasi yake ya kumtengeneza mwanamke huyo. Kwa sababu mwanamke lazima atengenezwe. Unapomjua tabia yake, mahitaji yake ya lazima. Na mwanamke akikosa kupendwa atalazimisha apendwe. Ndio maana kuna kuwaga na makelele. Piga makelele sana. Akinyimwa haki, chakula, akanyimwa mavazi, akanyimwa hiki, atapiga kelele. Sasa zile kelele zinazotokana na mdomo ndizo zinazovunja nyumba. Maneno yasiyoisha, lawama zisizoisha, kuona kasoro za mme wako. Siku moja mke wangu alikuwa alinipigia sana makelele, na hasa nilipohamia huku. Sasa nilipohamia huku nilikuwa nina kawaida ya kuwa narudi kila nikimaliza ibada Jumatatu lazima niende Dar. Kwa hiyo nikawa nimemzoeza, kwa sababu tuliishi pamoja bila kutoka. Yaani nilikuwa sijawahi kumwacha mke wangu kwenda popote kulala nje. Tukio la kuja huku nikakaa mwezi mmoja wa pili, alafu ninaenda miezi miwili mitatu. Zilianza kelele. Baba, naona umeoa. Unaona? Kelele zikawa nyingi nyingi nyingi. Nikagundua kwamba ule upweke wa kutofundishwa kwamba wakati wowote mume wako anaweza akaondoka, akafa au akaishi akapata kazi. Kwa sababu ya kazi au huduma zinawatenganisha kwa namna moja. Sio kwamba mmetengana kabisa, lakini mnakuwa mko mbali.
Kila mmoja anakuwa na nafasi yake ya kuhudumu, ya kufanya mambo mengine. Basi dawa niliyofanya mimi nilinyenyekea. Nilipoona amepiga kelele nikamwambia tumeisha zaa watoto. Mimi nilikuwa nataka watoto buku 5. Wewe umenizalia watoto 3. Umefunga kizazi. Uliniambia. Nikamwambia ukiendelea na kelele naoa. Na hakuna mtu atakaye ni nani. Alinyamaza, ilibidi abadilike, akaona kweli hili baba linaweza likaoa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikapunguza zile kelele za hisia. Unajua hutakiwi kukaa unahisi mabaya juu ya mwenzi wako. Usihisi. Unajua unapohisi unatengeneza jaribu ambalo atakutana nalo, kwa sababu wewe si ndio unalitengeneza. Yaani yale mawazo mabaya unayomwazia mwenzi wako ndio yanayotengeneza mlango wa muovu kumkamata huyu. Lakini kama unamuombea na kumtakia baraka huko aliko, na kila siku ukawa unamchumu kupitia hata message tu, unamchumu, unamtumia message, unamwambia mume wangu nimekukumbuka na nini, na wakati mwingine unatuma hata kazawadi na kadhalika na kadhalika, utakuta mwanaume hawezi kukuacha kwa sababu moyoni mwake mmeambatana. Unajua swala la kuambatana, watu wanadhani ni kutembea wameshikana mikono na kuvaa vitenge. Swala liko moyoni. Unapomwambia mume wako anapokuambia kwamba mimi nimekupenda uwe mke wangu wa ndoa, ndio siku hiyo ndoa ilipoanza. Ndoa haianziagi madhabahuni wala kitandani, inaanzia siku ile mlipopeana ahadi. Huku ni kuja kuhalalisha na kuweka wazi, kila mtu anajua kwamba huyu ni mke wa fulani, huyu ni mume wa fulani. Kwa hiyo, lakini ndoa ni watu wawili walipokubaliana siku ya kwanza na wakaweka agano la kuoana, tayari ndoa imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke ni rahisi kuvunja ndoa kwa sababu ya hisia. Wanawake wako kwenye hisia zaidi na wana sense. Unajua mwanamke anaweza akajua kwamba umetembea na mwanaume, mwanamke mwenzake. Wana hisia kali, wana psychology ya kumwangalia mwanaume. Yaani akija anakuangalia, na hata akifika chumbani cha kwanza lazima ataanza kuangalia kitandani. Kwa hiyo wanawake wana akili nyingi sana za kuweza kutawala familia yake, nyumba yake na ndoa yake, kwa sababu ya jinsi ya maumbile waliopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyie mna psychology kali ya kujua. Mwanaume yeye anakuwa na wivu tu wa kufuatilia mwanamke na hivi, asipendwe, asifusuke, asipendeze, asitoke, asifanyeje, lakini huwezi kumzuia mwanamke kufanya jambo lolote. Mwanamke ni dakika moja akiamua jambo analifanya, kwa sababu wao ni watu ambao wanahisia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumzia mwanamke mwenye hekima, na nimesema ndoa ni taasisi, lakini ni nani anayeiongoza? Ndoa inaongozwa na mtu mmoja anaitwa baba, kwa sababu yeye ndiyo kichwa, mlishaji, mletaji, provider. Provider maana yake ni mwezeshaji, yani anayetoa kwa ajili ya familia. Ngoja niwaulize, ni nani ambaye mume wake akiugua yuko kwenye drip hawazi kwenda hospitali kwenda kumuomba matumizi? Nauliza, hamwezi kwenda? Ah, wewe. Ngoja nikwambie, mwanamke ameumbwa kusaidiwa, kupewa, kupokea. Mwanaume akiwa amelazwa kitandani, mwanamke anawaambia watu wakilia njaa, baba yenu amelazwa, yuko hospitali, ngoja niende. Anafika kitandani, ehe, umelalaje? Anaanza, ehe, unajisikiaje? Nimekuletea kauji haka na hii na hivi. Baadaye sasa Baba Kevi, nyumbani huko hali sio nzuri. Sasa hela ya matumizi yuko kwenye drip. Ni kwa sababu ndivyo maumbile yenu yalivyo na Mungu ndivyo alivyowaumba, kwa sababu ninyi ni tegemezi. Kwa sababu ninyi sio watawala, ninyi ni wasaidizi wa mwanaume. Amen. Sio kosa mwanamke kumwendea mume wake kule kwenda hospitali akamuomba matumizi akiwa amelala kwenye drip. Hapana, sio kosa. Haleluya. Ila unatakiwa uwe na hekima. Mume wako akiwa mgonjwa umfuati hospitali, unawatafuta watu wengine kwa ajili ya kufidishia mahitaji. Utawaambia marafiki zake, ndugu, na ndio maana unawajua marafiki zake. Utapiga simu au wazazi kwamba tuna mgonjwa hapa, kuna hitaji 1 2 na 2 3. Kwa hiyo huwezi kwenda hospitali kwenda kumdai mume wake hela za matumizi akiwa amelala hospitali. Kwa hekima ndio inayoongoza. Biblia inazungumza sana juu ya hekima. Hekima ni namna ya kuishi na mtu yeyote. Mwanaume anaweza akawa mkatili sana, lakini mwanamke akawa na hekima ya kuweza kucontrol ule ukatili wake. Yani lazima, yani ndivyo Mungu alivyomuumba mwanamke, ana dawa ya kumfanya mwanaume apoe, atulie, awe mnyenyekevu kwa mkewe au awe mtii kwa ajili ya familia. Na shida iko hivi, vijana wengi wanaingia kwenye masuala ya ndoa bila kujifunza kumjua mwanamke yukoje, tabia yake, matakwa yake na zile interest anazozipenda, vitu gani anavyovipenda. Ukishamjua mke wako ni rahisi kumtengeneza mwanamke kulingana na yale mahitaji yake na matakwa yake alionayo na vitu anavyovipenda. Mwanamke sio chombo cha kutumika kwa ajili ya tendo la ndoa tu, hapana. Mwanamke sio chombo cha kuzalisha mali. Mwanamke yeye ni msaidizi wa maono alionayo baba au mwanaume. Kwa unakuta wababa wengi wanaoa kwa sababu amekosa mahali pa kupumzisha mwili. Kwa hiyo anaoa ili apate mwanamke wa kulala naye kitandani. Hatuoi kwa sababu ya kupata mwili au kupata ile starehe ya mwili. Tunaoa ili kutengeneza familia na matunda yatakayotokana na hiyo familia. Na pia tendo la ndoa ni sehemu ndogo tu, kwa sababu inatumika kwenye kuzalisha na pia kuleta relief au faraja kwa mwanaume baada ya kumanga manga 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 huko nje, kwa sababu anajua nyumbani kuna furaha, kuna amani, kuna tulizo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wengi wametumia silaha ya tendo la ndoa kuwaadabisha waume zao. Mwanaume akimkaribia mwanamke usiku, sasa inakuwa ni kugeuka, amevaa skin tight, chupi, bukta, vyote anavaa, alafu anageuka anaangalia ukutani, anasema utajiju. Bwana Yesu asifiwe. Sisi huko nyuma tulikuwa tunafundishwa mwanamke anapolala kitandani na mume wake anabaki hivyo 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 hivyo, hakuna cha skin tight, labda akiwa mwezini. Akiwa mwezini hapo anaweza asimguse mume wake kwa sababu ametengwa katika siku zake za unajisi. Amen. Sasa unakuta wanawake wengine yani anajikaba kama mwanajeshi anaenda vitani. Yani wanatumia silaha ya tendo la ndoa kuwaadabisha waume zao kwa sababu jana hajampa hela za kucha, hajamtengeneza nywele. Kwa hiyo nitakumaliza hapo. Lile tendo litumike kwa amani, Sio kwa ajili ya kukomoa, sio kwa ajili ya kutengeneza vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto wanacheza na mpira kabisa, yani wako nyumbani sasa hivi. Kwa hiyo mwanamke anaweza kuvunja ndoa yake kwa upumbavu. Upumbavu maana yake ni ujinga unaozaa upumbavu. Kwa sababu mpumbavu anajihesabia haki. Mjinga anaweza akaelimika au akaelimishwa akaelewa. Lakini mpumbavu huwa hakubali kufundishika. Ndio maana anaitwa mpumbavu. Mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, kwa sababu hafundishiki, hashauriki. Na kwa sababu ya ufinyu wa kukosa elimu ya kiungu kuhusu masuala ya mahusiano. Sababu kama tunaposema ndoa ni taasisi inajenga mahusiano, mshikamano, kuambatana, umoja. Kama hakuna umoja kwenye kati ya mume na mke, hamwezi kuwa na taasisi yenye nguvu. Taasisi yoyote yenye nguvu ni lazima watu hawa waambatane, washikamane, wawe wamoja. Na ukiangalia hata Biblia inazungumzia Mungu amesema pamoja kwa umoja ndiko Mungu alikoamuru baraka. Kwa hiyo mnapokuwa pamoja, kila kitu mnachokitafuta ni kwa pamoja, kwa umoja. Alafu Mungu anaruhusu baraka ya watoto, ya uzao. Ukiona mmechelewa, nilikuwa nasoma habari za Raheli. Biblia inasema Yakobo alimpenda Raheli kuliko Lea. Mungu akamfunga tumbo Raheli. Akafungua tumbo la mwanamke asiyependwa. Akapata mtoto anaitwa Benjamin. Na akapata watoto, sio mmoja. Huyu mwingine alimuita Reuben. Huyu Lea akazaa mtoto wa kwanza akamuita Reuben. Akasema Mungu atanifanya amenifanya niondoe aibu yangu ya kukataliwa au kuchukiwa. Nimepata mtoto ambaye atafanya mimi nipendwe. Na Mungu akamfungua tumbo Lea, akazaa mtoto akamuita Benoni. Mungu akasema ataitwa Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Akafa. Alizaa mtoto mmoja akafa. Sasa mwanamke kwa nini ni shamba? Yeye ana eneo la hifadhi ya kutunza mbegu za mwanaume, na ndiye anayekuza zile mbegu. Inazaliwa mtoto. Mtoto anakaa tumboni miezi 9. Mwanaume anakuwa yeye habebi chochote, yeye kazi yake ni kupanda tu. Na ndio maana unakuta viumbe vyote vya kiume kazi yake ni kuzalishaga. Yaani mwanaume ameumbwa kwa ajili ya kuzalisha, sio kubeba, sio kutunza. Ni mama. Amen. Kwa mwanamke huyu lazima tumjue vizuri, ambaye anaweza akajenga mji wake, akajenga familia yake, akafanya familia ikawa bora au ikawa na ndoa bora. Mwanamke huyu tunayemtafuta, ili tumpate huyu mwanamke ni lazima afundishwe, ajue maadili mazuri ya kulea mume, kulea watoto, kwa sababu watoto ni matokeo ya watu wawili mlipokubaliana. Sasa kama mama ni mzembe, watoto watazaliwa tu hivi hivi, kila mtoto atakuwa kama mtoto wa mitaani, watajiishiaishia kwa sababu mama hana uwezo wa kuweza kuwakimu wale watoto na kuwahifadhi kwa mahitaji mbalimbali. Kwa tunamtafuta mwanamke huyu mwenye hekima. Tukimpata mwanamke mwenye hekima, Familia zitakuwa bora na kanisa litakuwa bora na hata taifa litakuwa bora, kwa sababu yule mzaaji, mzalishaji ndiyo ameleta matokeo yale matunda ya watoto wa jinsi gani, wanalelewaje. Nimeona wakina mama wengi wanajua kutengeneza watoto wao mpaka wanafika mahali fulani. Wamama wengine hawajui kutunza watoto wao, wanawadekeza. Ukimdekeza mtoto, maana yake umeua kizazi chako. Na Biblia inazungumza kwamba mwana mpumbavu wa kiume, mwana mpumbavu humwaibisha mamae, mwana mwenye hekima humfurahisha babae. Unaona, mwana mpumbavu anamwaibisha mamae, mwana mwenye hekima anamfurahisha nani? Babae. Kwa nini baba afurahishwe na mtoto mwenye hekima? Kwa nini mama aibishwe na mtoto mpumbavu? Ni kwa sababu mwalimu wake alifanya makosa ya kujenga msingi mbovu. Angalia watoto wote ambao wamedekezwa sana, hawajafundishwa na mama zao upendo, kufanya kazi, kuheshimu wakubwa na wadogo. Utakuta toto linakuwa tu hivi hivi, linakuwa basi haachi kunyonya, kila saa yuko kwenye matiti ya mama. Ndio maana Biblia imesema, soma kitabu cha Mwanzo pale, anasema mwanamume atamuacha baba yake na mama yake. Mwanaume akishaoa, kuendelea kulelewa na mama au baba ni kosa. Kwenda kuomba ushauri kwa baba ni kosa, umemwacha. Biblia imesema tuache. Na ndio maana mimi nilipooa niliamua kujenga mji wangu mwenyewe, nikaanzisha ukoo wangu mwenyewe, familia yangu mwenyewe ambaye haihusiani na baba. Unanielewa? Unanisikia? Sisi wengine hapa tatizo likiingia, umeshakipiga simu kwa babako, kwa mama yako, hasa wanaume. Wanaume wengi wanaharibu ndoa zao kwa sababu wake zao ni mama zao. Mke wako sio mama yako. Hata mimi zamani nilikuwa namuita mke wangu mama mama. Mwisho nikaanza kuona mimi na mimi nafanana kama matoto yake yanayodeka deka. Kila saa mama mama. Mwisho atasema amekuloga, amekula limbwata. Hapana, ni kwa sababu umeshindwa kutofautisha kama kati ya mama mzazi na mke wako. Mke wako ni sehemu ya mwili wako, ni sehemu ya mifupa yako. Biblia inasema nyama ya damu, ya nyama yako, mfupa wako. Kwa hiyo mke ni taasisi, ni sehemu ya taasisi ambayo inajisimamia na inasimamia majukumu yake kwa ubora zaidi ili kutengeneza familia. Kwa hiyo familia bora au ndoa bora inategemea mwanamke bora. Kitu chema. Kitu chema, sema kitu chema.